Karibu mwana michezo. Mechi ya jana Young Africa dhidi ya Mashujaa Football Club katika dimba la Azam Complex Chamazi. Leo hii ni mechi dume Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam Football Club katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Young Africa dhidi ya Mashujaa Football Club. Ili kipindi cha kwanza kwa Mashujaa bila mpira walikuwa wanazuia kwa 4-4-2, Young Africa wakiwa na mpira walikuwa wanatengeneza muundo wa 2-4-4. Mashujaa wakiwa kwenye muundo wa kuzuia 4-4-2 walijitahidi kufanya hivi. Moja, walijitahidi kutengeneza mazingira ya 10 against 8, yaani Yanga wakiwa na mpira, Mashujaa walijitahidi muda mwingi kutengeneza idadi nzuri wakiwa na wachezaji 10 katika nyuma ya mpira, wakati Young Africa kwenye mistari miwili walikuwa na jumla ya wachezaji 8. Namba mbili, ukiacha Adam na Lusajo, wachezaji 8 waliobaki walihakikisha kwamba umbo la watu 8 hawapotei, yaani 4-4-2. Kujitahidi kuwanyima uhuru Max Pacome ambao mara nyingi walikuwa wanapenda kucheza karibu na half space. Kipindi cha pili Young Africa wakati wanaongoza kwa goli moja, Gamondi aliamua kufanya sabu, lakini sabu ya Pacome na Aucho ilienda kuharibu system ya uchezaji wa Young Africa. Kwa nini? Moja, Yanga walikosa kiungo ambaye bila mpira anaweza kuzuia transition za timu pinzani, Aucho ambaye alitolewa akaingia Jonas Mkude. Mbili, kumtoa Pacome Zouzoua kule maanisha kulipungua mtu ambaye angeweza kuoverlock na kuunlock angalau kiasi mazingira magumu ya timu pinzani, kuzuia na kupitisha pasi ambazo zinavuja mistari miwili ya ulinzi na kiungo cha Mashujaa. Lakini pia kuongeza kasi ya mchezo na matendo ya kushambulia, speed offensive actions, kulipungua sana. Jonas Mkude sio mzuri kwenye kutoa mipira kwa haraka mguuni kwake kama ambavyo amekuwa akifanya Khalid Aucho. Lakini pia kutumia udhaifu wa Young Africa na kuacha nafasi kipindi ambacho wameenda kushambulia, kisha Mashujaa kureact haraka sana kwenye counter attack. Kushambulia kwa kutumia uwiano mzuri wa idadi ya wachezaji tofauti na kipindi ambacho Mashujaa walikuwa hawana uwezo mzuri wa kushambulia kwenye sanduku lao la mwisho. Zingatia Maxi Mpia Nzengeli, kama unaangalia mpira huwezi kumuelewa kwa sababu bila mpira anatembea sana kuweka pressure, na mpira anafanya vitu vingi sahihi, passing, dribbling, kucheza kwenye nafasi za half space. Lile goli alilofunga Maxi Mpia Nzengeli ni tafsiri ya mchezaji anafanya sana mazoezi. Bila quality, bila ubora, hakuna mchezaji anaweza kufunga lile bao. Tazama touch yake ya kwanza na upora mpira kwa beki. Tazama distance ambayo ilikuwepo yeye na goli mpaka akafanikiwa kuweka mpira kambani. Tazama distance ambayo baada ya touch yake ya kwanza mpira ulikuwa unaelekea nje, lakini alivyokuwa flexible, flexibility ilimfanyia Maxi Mpia Nzengeli kuweza kufunga lile bao. La sivyo angekuwa ni mchezaji ambaye hayuko fiti, angeweza kutoa ule mpira nje. Mtambuka lile goli lake sio kafunga, kaua, what a goal, kapiga shuti moja ambalo lilimshinda mlinda mlango wa Young Africa. Mudathir Yahya Abbas, IQ ya kusoma movement kisha kukimbia kama mtu wa tatu akitokea katikati ya uwanja ni hatari sana. Ameendelea kuwa muasi na masihi wa Young Africa katika mechi mbili ambazo amecheza katika dimba la Azam Complex Chamazi, akiashiria kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kusoma mchezo na ana uwezo kuamua matokeo katika dimba la Chamazi Complex. Young Africa walifanya vile ambavyo walistahili kufanya kwenye kipindi cha kwanza, lakini walikosa ukatili kwenye safu yao ya ushambuliaji. Ukatili unakuja vipi? Joseph Guede ni mshambuliaji wa Young Africa, anapaswa kuongeza vitu vichache ili kuweza kutengeneza Yanga ambayo itakuwa ni bora sana. Joseph Guede ni mchezaji mzuri, anaweza kulink up na viungo, lakini anaweza kupiga pasi. Kitu kimoja pekee ambacho anakikosa ni sharpness, kwa maana anakosa uharaka wa kunusa matukio ya hatari, anakosa uharaka ni wapi akae kwa wakati sahihi ili pasi imkute aweze kuscore goal, kitu ambacho kinampa wakati mgumu hadi hivi sasa. Anatengeneza mikimbio, anatengeneza nafasi kwa ajili ya kureceive ball na kuachia, ila hatengenezi nafasi za kukamata mpira na kuweka kambani. Tumemshuhudia akiwa anapata ufinyu wa shoot on target nyingi kwa dakika 90 za michezo miwili aliyocheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Dodoma Jiji na dhidi ya Mashujaa Football Club hapo jana. Kitu ambacho anapaswa kukifanya ni lazima akae na benchi la ufundi na walimu chini ya Miguel Gamondi, aangalie namna gani anaweza kuwa anatengeneza space za kureceive ball na kuweza kushoot ili kuweza kutengeneza Late scoring yake ikapata kurejea kwenye kiwango kizuri. Ni mchezaji ambaye wanaamini Young Africa anakwenda kuziba pengo la Hafiz Watakonkod, lakini kama ataendelea hivi basi tusishangae kuona anashindwa kuziba mapengo ambayo wengi waliamini anakwenda kuyaziba. Lakini katika mchezo wa jana pia, baada ya sabu ambazo zilifanywa na Miguel Gamondi, mashabiki wa Young Africa wanasema haya ni maoni yao, ila ukweli ni lazima usemwe bana. Game tatu za Young Africa licha ya kuwa tumeshinda, lakini tumeshuka kiwango aise, anasema Nemsi Mushi. Lakini pia Zai anasema mwambieni Gamondi sabu anazofanya asitujaribu, Pasaka atakula kwao. Hatujazoea kuangalia mpira tukiwa tumeshikilia roho mkononi, kwa maana kufanya sabu kumtoa Aucho na Pacome Zouzoua ni kuriski maisha. Lakini pia Carolita anasema wanayanga, huyu kocha naona anatuzoea sasa, kisa tupo kimya, hatujawahi kumwongelea vibaya. Sasa subiri sabu atakazofanya kwa mara nyingine tena, anataka kutuua kwa presha huyu Gamondi. Ni maoni machache kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africa kwa sababu ambazo alizifanya jana Miguel Gamondi. Lakini baada ya hapo Gamondi akihojiwa alisema kumtoa Pacome na Aucho ni kwa sababu mbeleni kuna mechi ngumu, lakini pia dakika ambazo walikuwa wameshacheza walionekana kupata majeraha wachezaji wale, akaona kuendelea kuwachezesha kwenye dakika zilizosalia anazidi kuwaumiza zaidi. Jeraha ambalo lingekuwa dogo na matibabu yake ingekuwa haraka ya kulikava, akafanya yakawa makubwa zaidi. Ndiyo maana akaona hakuna haja, ni kuna sababu kubwa ya kuwatoa ili waweze kuja kupumzika nje na kuweza kuwa fiti zaidi, kwa maana wanao mchezo dhidi ya Selabe Belouizdad Februari hii, lakini pia wanao mchezo dhidi ya Tanzania Prison kule Mbeya. Ni mechi ambazo zinahitaji ushindi, ni mechi ambazo Young Africa inahitaji kuvuna alama tatu. Hans Rafael baada ya sababu hizo alisema, naheshimu sana uwezo na taaluma ya makocha, ila Gamondi kuna sehemu kajikwaa. Kitendo cha kuwatoa Khalid Aucho na Pacome Zouzoua tena mechi ikiwa 1-0 haikuwa sahihi, labda kama waliumia. Pacome ameongeza tempo, anaongeza tempo ya mchezo, anafunga na kuasisti, pia ana tanki la kutosha kucheza dakika 90. Aucho ni connector, kiunganishi cha eneo la ulinzi na kiungo. Baada ya hao watu kutoka, timu ilikuwa na wakati mgumu sana walipoingia Augustine Okrah, lakini pia alipoingia Jonas Gerard Mkude. Kwa hiyo Miguel Gamondi anapaswa kukaa na benchi lake la ufundi kutengeneza Young Africa ambayo itakuwa na uhatari zaidi zaidi ya Yanga ambayo kwa kipindi kabla Young Africa hawajaenda kwenye mapumziko ya ligi kuu ya Tanzania bara walikuwa ni timu ambayo ilikuwa inaogopeka mno kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini baada ya haya mapumziko ni yameishusha Young Africa kwa kiasi fulani. Lakini mwambieni Joseph Guede, wananchi wanamhesabia mechi. Mechi ya tatu hana assist, hana goli. Mechi ya nne dhidi ya Tanzania Prison Mbeya akafanya jambo.